Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tutasoma katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 97 na ule mstari wa 5. Biblia inasema, milima iliyeyuka kama nta mbele za Bwana, mbele za Bwana wa dunia yote. Milima yayeyuka mbele za uso wa Bwana, lakini Biblia inasema inayeyuka kama nta. Sasa tunapoongelea milima katika ulimwengu wa roho, lugha hii inawakilisha mateso, inawakilisha dhiki, inawakilisha magonjwa, inawakilisha kila kitu ambacho kinaweza kikamkuta mtu na kumtesa, kitu ambacho kinaweza kikasimama mbele ya mtu kikamsumbua. Katika lugha ya kiroho kinaitwa mlima, kinaitwa mlima. Tumeona hata Yesu akitolea mfano akisema kwa habari ya imani kiasi cha chembe haradali inaweza ikahamisha milima. Anapoongelea kuhamisha milima kwa imani, anamaanisha kwamba kuhamisha magonjwa ndani ya mwili wako, kukomesha dhoruba katika uchumi wako, kuharibu uharibifu katika ndoa yako. Yote hii inayoendelea kwenye misukosuko ya ndoa yako kwenye Biblia inawakilisha kama mlima. Chochote unachokipitia, unaweza kuwa kwenye hofu kubwa. Ile hali ya hofu ambayo unashindwa kutoka kwenye hiyo hali inaonekana ni mlima, ni mlima. Katika ulimwengu wa roho, chochote kinachokushikilia, kinachozidi uwezo wako kinaitwa mlima. Chochote kinachoshikilia maisha yako na kukutesa kinaitwa mlima. Sasa Biblia inaeleza kwa habari ya milima ya yeyuka kama nta. Maana yake ni kwamba mbele ya uso wa Bwana hakuna jambo lisilowezekana, hakuna mateso yasiyoondoka, hakuna uharibifu usioachia. Mbele ya uso wa Bwana kila kitu kinaondoka. Ndio maana ya milima iliyeyuka kama nta mbele za Bwana, kwamba kwa mwanadamu jambo linaweza likawa gumu, ukatafuta suluhisho ukashindwa, lakini kwa Bwana utapata suluhisho. Haijalishi mme wako ni mbaya kiasi gani, haijalishi mke wako ni mkorofi kiasi gani, yeye ni kama mlima kwenye lugha ya kiroho, vitayeyuka kama nta. Uharibifu ule, dharau zile, chuki zile, ugomvi ule utayeyuka kama nta. Haijalishi uchumi wako ni mbaya kiasi gani, Biblia inaeleza huo uchumi mbaya ulio mbele yako kibiblia ni mlima, utayeyuka kama nta. Machungu yote unayoyapitia ya kiuchumi yataondoka mbele zako. Ndio maana ya milima yayeyuka mbele ya uso wa Bwana. Kwa tunapoenda kuomba wakati huu, tunataka leo twende tukaombe juu ya mlima wao wowote unaokutesa machoni pako. Mwingine anaweza akawa na mlima wa kutokuolewa ama kuoa, mwingine anakuwa na mlima wake ni kutokupata watoto, mwingine mlima wake ni kutokuwa na fedha, mwingine mlima wake ni kutokuwa na amani, mwingine mlima wake ni kutokuwa na mahali pa kuishi, huna renti, huna mahali pa kukaa. Mwingine mlima wake unaweza ukawa ni vitu vinakuja mbele yake vinapotea, anapambana, anashindwa, ni mlima. Bwana anaenda kuondoa hivyo. Na Bwana anaposema kwenye neno lake, amelituma neno lake. Biblia inasema hulituma neno kuwaponya na kuwatoa katika maangamizi yao. Kwa neno hili limeachiliwa wakati huu ni kwa ajili ya mtu mmoja kuondoka kwenye huo mlima, aone ya kwamba kuna kitu chenye kuyeyusha huo mlima. Bwana akupe neema mahali ambapo unaona pana shida, akupe neema. Lakini kabla ya hapo tutaenda kwenye toba, kwa sababu Biblia inaeleza jambo lolote pasipo imani ni dhambi. Sasa yamkini uliangalia vitu halafu hukuona kama kuna kitu kinaweza kikaondoa hilo tatizo hadi Mungu kamjumlisha humo. Yamkini uliangalia ndoa yako ukaona hakuna anayeweza kumbadilisha mme wako hadi Mungu ukaona hana uwezo.
Yamkini kuna kitu uliangalia ukaona ni kigumu, yani uliuona mlima ukauona ni mkubwa kuliko hata Mungu. Tunaenda kuomba toba ili Mungu atupe kuanza upya. Nataka tuende mbele za Bwana, tutaomba toba, halafu tutaenda kuomba maombi kuruhusu kila mlima ulisikie neno la Bwana, kuruhusu kila mlima uone uso wa Bwana. Yani kila mlima tunaupeleka msalabani, kila mlima tunaupeleka mbele za Bwana ili ukayeyuke huo mlima. Mimi sijui kuna mlima gani unaupeleka leo asubuhi mbele za Bwana, lakini ninachojua utakapoupeleka lazima uyeyuke, kwa sababu milima yayeyuka kama nta mbele za Bwana, Bwana wa dunia yote. Nataka tuende mbele za Bwana sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako kwa shukrani, tunakuja mbele zako kwa toba. Tunakushukuru kwa neno uliloliachilia asubuhi ya leo, lakini tunakuja mbele zako kwa toba, mahali ambapo tuliona mlima ni mkubwa kuliko chochote hadi Mungu, tukaona mlima ni mkubwa hata hakuna awezaye kuondoa. Tunaomba toba kwa mahali tulipo ambapo hatukuamini ya kwamba kuna namna Mungu utauondoa huo mlima. Tunaomba toba. Rehemu Bwana kwa rehema zako, samehe Bwana kwa neema yako, utusaidie. Roho Mtakatifu, asante kwa maana milima inayeyuka na nguvu zako Roho Bwana zinayeyusha milima yote. Nguvu zako Roho Bwana zinapasua miamba yote. Nguvu zako Roho Bwana zinaondoa uharibifu wote. Baba, ninaomba ikiwa ni uharibifu wao wote umesimama kama mlima kwa mtoto wako, ikiwa ni magonjwa yamesimama kama mlima kwa mtoto wako, ikiwa ni mahusiano, ndoa vimesimama kama mlima, kuna mateso yanaendelea kwa mtoto wako, Baba, ninaomba milima hiyo uiondoe leo, ikayeyuke kama nta leo. Ikiwa hali ya kukosa amani imesimama kama mlima kwa mtoto wako huyu, ninaomba hiyo hali ya kukosa amani iondoke, iyeyuke leo na kukawe na amani. Baba, ninaomba ikiwa hali ya uchumi imekuwa ni tanzi kwa mtoto wako, imesimama kama mlima, Mungu uliye hai, ninaomba huo mlima ukayeyuke leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba ukafungue njia mahali pasipokuwa na njia. Baba, ninaomba ukalete tumaini jipya kwa mtoto wako huyu. Chochote kinachojiinua kuyapiga maisha ya mtoto wako huyu leo kikayeyuke kama nta mbele ya uso wako, e Bwana. Uharibifu yeyuke kama nta mbele ya uso wako Mungu wa dunia yote. Baba, ninaomba kibali hicho kikadhihirike siku ya leo, na chochote ambacho mtoto wako atakileta mbele yako kama mlima asubuhi ya leo, Baba, ninaomba huo mlima ukayeyuke na hicho kitu kikaondoke kwenye maisha ya mtoto wako huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana unajibu kwa moto siku ya leo, kwamba kila atakayeleta mlima wake kwa imani ukauondoe huo mlima kwa kuuyeyusha kama nta mbele ya uso wako Mungu wetu, Mungu wa ulimwengu wote, Mungu wa dunia yote, Mungu wa vizazi vyote, Mungu wa kila mwenye mwili. Baba, asante kwa neema hiyo. Sifa na heshima vyote ni vya kwako. Tunaenda kinyume na chochote kilicholeta mlima, nguvu za giza, roho chafu zitendazo kazi, Lucifer na malaika zake, tunawaangusha kwa jina la Yesu. Biblia inasema naliona shetani akianguka kama umeme. Mungu uliye hai, watoto wako wameshikiliwa na giza, wameshikiliwa na milima, adui ameweka milima mbele yake. Mungu uliye hai, ninaomba katika jina la Yesu, kila giza kwa jina la Yesu Kristo, kila giza lililoleta mlima, kila mapepo yaliyoleta mlima kwa mtoto wako huyu, yale mapepo yakatoweke kwa jina la Yesu. Mapepo yaliyojificha kwenye afya ya mtoto wako huyu, mapepo yakatoweke. Mapepo yaliyojificha kwenye uchumi wa mtoto wako huyu, mapepo na yaamuru kung'oka leo. Mapepo yaliyojificha kwenye amani ya mtoto wako huyu, naamuru mapepo yale yakang'oke siku ya leo. Mapepo yaliyojificha kwenye furaha, kwenye kicheko, yamejificha na kuharibu kicheko, furaha kwa mtoto wako huyu, na yasambaratisha yale mapepo, iwe kwa majina yake. Mapepo kutokana na mahali popote alipotumwa, vyanzo vyovyote vilivyoachilia mapepo ninaviharibu katika jina la Yesu. Ninaharibu kazi za nguvu za giza juu ya maisha ya mtoto wako huyu kwa jina la Yesu Kristo. Roho chafu zitendazo kazi ninaziharibu kwa jina la Yesu. Ninatangaza na iwe nuru ndani yako, na ukauone wema wa Bwana. Milima yote Yeyuka na vyanzo vilivyoleta milima na vyenyewe vimesambaratishwa. Ninatangaza rasmi kwa jina la Yesu ya kwamba wewe ni huru, tena huru kweli kweli. Utaona milango ikifunguka ya uchumi, utaona furaha kwenye mahusiano yako na ndoa yako, utaona amani na ushindi kwenye uchumi wako, utaona milango ikifunguka, utaona watu walioitwa kuleta baraka kwako wakikufikia, utaona milango ikiwa wazi, utaona neema. Mungu wangu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Basi utashika sadaka yako nzuri kukamilisha ibada hii. Ule mahali ambapo adui ameweka mlima, sadaka ikapiga kelele kwenye huo mlima, na hakutakuwa na mlima tena mbele ya uso wa maisha yako kuanzia leo. Basi utaiachilia sadaka hiyo kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.